Ndio ni mkurugenzi wa kurugenzi ya huduma za udhibiti, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Tuko hapa tumekuja kushiriki katika maonyesho, na lengo kubwa la ushiriki wetu ni kujaribu kuikumbusha, tunajua wanafahamu, kuikumbusha jamii majukumu yetu ni yapi, lakini ni kwa namna gani jamii inaweza ikatumia huduma zetu kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Cha kwanza labda nikumbushe majukumu yetu makubwa ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kwa ujumla majukumu yetu ni mengi, lakini tunaweza kuelezea katika maeneo makuu manne. Jukumu la kwanza ni la uchunguzi wa kimaabara kwa sampuli na vielelezo mbalimbali, ambapo sampuli hizo zimegawanyika katika maeneo makuu mawili. Unaweza kusema sampuli ambazo ni za jinai na sampuli ambazo ni za kijamii. Sampuli za jinai ni pamoja na masuala mbalimbali yanayohusiana na ubakaji, wizi, madawa ya kulevya, watu kunywa sumu na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinahusiana na jinai. Lakini tuna sampuli zingine ambazo zinahusiana na masuala ya jamii. Kwa mfano, mambo ya kawaida tu, umechimba kisima chako, unataka kudhibitisha ubora wa maji yake, unaleta, sisi tunapima, tunakupa majibu. Lakini vile vile unaweza kuwa na masuala mengine ambayo husiana kama na tiba. Kwa mfano sasa hivi huduma mpya kabisa ambayo hivi karibuni tunaendelea nayo ni ya kufanya uchunguzi wa vinasaba kwa wagonjwa wa figo. Kama una ndugu ana figo, ana tatizo la figo, utaratibu unaofanyika kama kuna ndugu anayetaka atoe hiyo figo kwa huyo mgonjwa, kawaida si tu natoa figo kwa mgonjwa, lazima zile figo zipimwe, zioanishwe, ziangaliwe kama zinahusiana. Yawezekana ni mtoto wako wa kuzaa au ni babako anataka kumpa figo, lakini kuna uwezekano figo ziwiane. Kwa hiyo hata ukimpa itafanya kazi. Kwa hiyo sisi tunafanya uchunguzi kudhibitisha kwamba watu hao wawili, mgonjwa na mtoaji wa figo, figo zao zinafanya nini? Zinawiana. Tukigundua zinawiana, tunawashauri madaktari wanaendelea na upasuaji sasa na upandikizaji wa figo mpya baada ya kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Kwa hiyo tunashirikiana na hospitali mbalimbali kama Muhimbili, Aga Khan na hospitali Hindumana, hospitali mbalimbali tunashirikiana nazo. Lakini lingine ambayo nitaka niongee kwenye jamii kama advancement moja hapo, kuna swala zima la watoto wanaozaliwa na jinsia mbili. Wapo sana mtaani, lakini kwa bahati mbaya wanafichwa. Kwa sasa hamna haja ya kuficha. Mkemia mkuu wa serikali anatoa hiyo huduma ya kwamba kama mtoto akizaliwa na jinsia mbili, mkemia mkuu wa serikali kwa kushirikiana na madaktari kutoka hospitali mbalimbali tunafanya uchunguzi wa kudhibitisha kwamba ni jinsi gani ambayo ndio inatawala kati ya jinsi ya kiume na jinsi ya kike. Tukifanya uchunguzi wa kimaabara sisi tunaweza kutambua kwamba huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume. Kwa jinsi ambayo haitakiwi kuwepo, tunashauri madaktari wanamfanyia upasuaji, basi anaendelea maisha kama kawaida na anatokana na maisha ya kujificha ficha kwamba yeye atambulike ni mke au ni mume. Tunalifanya hilo. Lakini jukumu lingine la pili ambalo katika majukumu ukiacha la uchunguzi wa kimaabara, jukumu lingine la pili na ni kubwa ni la utekelezaji wa sheria. Tunatekeleza sheria ya masuala ya usimamizi na udhibiti wa kemikali, ambao wadau wengi kama tunavyofahamu kemikali zinatumika na zinahitajika sehemu mbalimbali. Iwe ni kutibu maji kemikali, iwe ni kutengeneza dawa za hospitali kemikali, iwe si kutengeneza rangi kemikali, iwe wajasiriamali wadogo kutengeneza sabuni ambazo siku hizi ndo mnaoshea. Sabuni za wajasiriamali zimetengenezwa kuoshea labda zile malumalu, iwe ni kufulia iwe nini, watengenezaji wajasiriamali wadogo zile ni kemikali, iwe ni batiki, zote ni kemikali. Kwa hiyo kemikali katika kutumika kwake sasa ili kulinda afya na mazingira, mkemia mkuu wa serikali ni msimamizi wake, anahusika katika kusimamia, katika kuingiza pamoja na kufanya nini na matumizi yake. Lakini ndani katika eneo hilo la kemikali tuna eneo moja ambalo tunalifanyia kazi, serikali inafanyia kazi kwa kiasi kubwa sana, ni eneo la udhibiti na usimamizi wa matumizi ya zebaki.
Zebaki ambayo inatumia kwa kiasi kikubwa kwa wachimbaji wadogo. Kwa muda mrefu zebaki hiyo imekuwa imeingia kwa kificho, wanaingiza kwa kificho, wanatumia kwa kificho. Lakini serikali, naomba nitamke, na huko nyuma mawaziri alishawahi kutamka na mimi nisisitize tena, zebaki haijazuiwa. Anayetaka kuingiza aingize kwa utaratibu maalum, yaani anaingiza aingize kwa utaratibu maalum, asajiliwe. Anapotaka kuingiza ombe kibali, anaingiza, anafanya biashara kama kawaida. Na mpaka sasa ninavyoongea kuna wadau ambao tayari tumeshawasajili waingizaji wa zebaki wanaingiza. Lakini vile vile niongelee kwenye swala hilo la udhibiti wa usimamizi wa kemikali. Kuna kemikali kadhaa ambazo zinaingia ambazo ni hatarishi, zina madhara makubwa, lakini ndo tunazitumia. Kuna kemikali zinazotumika kutengeneza mfano dhahabu, kuchenjua dhahabu. Inaitwa kemikali aina ya sodium cyanide. Ni kemikali kali, lakini ni kemikali ambayo ndio inayotusaidia. Ukiona akina mama amevaa dhahabu, ndio inayosaidia dhahabu ifanye nini? Ipatikane. Sasa tunaruhusu ingie itumike, lakini tunalinda matumizi yake. Kuna kemikali zingine zinatumika kutengeneza milipuko. Bila shaka tunakumbuka ajali iliyotokea Beirut, tunaikumbuka. Sasa hizo kemikali hizo hizo ambazo zilisababisha ajali, bandari kulipuka, hata huku zinaingia, lakini zinaingia, mkemia mkuu wa serikali jukumu lake kubwa ni kuzisimamia uingiaji wake, matumizi yake na uhifadhi wake kwa kushirikiana na vyombo vingine. Kwa hiyo vyote tunavisimamia. Zinaingia, zina matumizi halali ambazo hazipaswi kuzuiliwa, lakini vile vile pamoja na kuwa na matumizi halali inabidi simamia katika kuhakikisha kwamba zinakuwa salama ili zisilete madhara kwa afya na mazingira na kwa mali. Jukumu la tatu ambalo tunalo ni kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Yaani tunapofanya uchunguzi sasa, tumemaliza uchunguzi wetu, kinachofuata ni kwenda kutolea ushahidi wa kile tulichochunguza mahakamani. Kwa mfano, tumechunguza dawa za kulevya. Si mnasikia sasa hivi dawa za kulevya zote zimepungua nchini, zimepungua. Kila aina ya dawa kuna mkono wa mkemia mkuu wa serikali amechunguza kudhibitisha kwamba hii ni nini? Hii ni dawa aina fulani, hii aina fulani. Kwa mfano, jukumu letu mojawapo ambalo ni kubwa la kutoa ushahidi hilo, unapofanya uchunguzi unamaliza, hakimu amalizi kesi mpaka mkemia aonekane mahakamani na adhibitishe kwamba mimi ni mkemia fulani fulani, nilifanya uchunguzi wa kitu hiki na nikadhibitisha kupitia uchunguzi kwamba hii ni dawa aina fulani. Inaweza kuwa aina ya heroin, inaweza kuwa cocaine, inaweza kuwa bangi, inaweza kuwa milungi. Kesi haiamuliwi mpaka mkemia amefanya nini? Amedhibitisha. Hata wale mnaowaona wanatiwa hatiani kwamba wamepatikana dawa za kulevya, lazima hakimu amefanya nini? Lazima mkemia mkuu wa serikali kupitia wataalamu wake amefanya uchunguzi na kufanya nini? Na kudhibitisha. Lakini jukumu la nne ambalo ni la hivi karibuni kabisa serikali imetupa ni jukumu la kuratibu matukio, jukumu la kuwa na kituo cha kitaifa cha kuratibu matukio ya sumu. Sumu maana yake yawezekana mtu akanywa sumu Njombe. Mkemia mkuu sasa ametengeneza uwezo kupitia taarifa mbalimbali za kimataifa za aina mbalimbali za sumu. Mtu akanywa sumu Njombe, jukumu alilonalo ni kupiga simu kwenye kituo. Akipiga simu anaeleza aina au dalili anazopatikanazo mgonjwa. Akishaeleza tayari wataalamu huko wanaweza kubaini kwamba hii ni sumu fulani na matibabu yake ni haya, alafu muhusika tunaelekeza madaktari, mpeni dawa aina fulani na mgonjwa anapona na maisha yake tunakuwa tumefanya nini? Tunakuwa tumesha yaokoa. Kifupi naweza kueleza hivyo majukumu ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.